Kwa nini watu wanayumba katika mazingira kama haya? Watu wanayumba changamoto ya akili, watu wanayumba akili kutokana na sababu kubwa tatu. Ziko nyingi sana, tutakwenda kuzisema, lakini tunaziweka katika sababu kubwa tatu. Kwenye Kiingereza tunaziita biopsychosocial. Biopsychosocial nazungumzia kuna mambo ya kibiolojia. Yaani tumerithi tu mambo ya kibiolojia. Yaani kwetu kuna watu wanafanana na mimi jinsi nilivyo. Huenda ongea yangu, tembea yangu, na wanafanana na mimi hata mitazamo yangu, na hata magonjwa mengine ya kwetu naenda nayo mimi ndani kibiolojia. Ndio maana tunasikia kuna magonjwa ya mwili ya kurithi. Hichi kisukari ni cha kwao, hivi vidonda vya tumbo ni vya kwao. Kwa hiyo tunarithi afya ya mwili, tunarithi afya ya akili, tunarithi afya ya kijamii. Sio kusema huyu kwao anafaa kama babu yake, huyu ongeaje babu yake naye alikuwa hivi hivi. Na ndio maana tunaona viongozi bora wanatoka familia bora. Yaani familia ambao wao ni viongozi viongozi, hadi watoto wanakuwa viongozi viongozi kwa sababu wanako kakinasaba kakurithi huo uongozi kibiolojia. Lakini kisaikolojia, hii toka mimba yake ilipoingia imelelewaje mpaka kipindi chake cha kubalea au kuvunja ungo, kisaikolojia amelelewaje? Yaani zile nyaya zimeungwa ungwa vipi ndani, huyu mtu ndani yake ametengenezwaje kisaikolojia? Ya tatu, mazingira aliyokulia, amekuzwa kwenye mazingira gani nje ya kumfanya jinsi alivyo. Hizi zote zinasimama kama sehemu ya visababishi, lakini pia hata tukija kufanya tiba tunasimamia pia hapo hapo. Na hiyo ndo dhana kubwa inaposimama.